Mary Mwoki, KTN News, kaunti ya Kericho.
Na kule magharibi, kiwanda cha kusaga miwa cha Busia ambacho kimekuwa kikipitia vuta ni kuvute za kisiasa sasa kinatarajiwa kuanza shughuli zake rasmi baada ya mkaguzi wa serikali kufanyia uchunguzi wa mashine zinazotumiwa na kuwapa kibali. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akitarajiwa kuzindua rasmi. Willy Lusige anaarifu.
Wakulima wa miwa katika eneo la magharibi na hasa katika kaunti ya Busia wanatabasamu. Panapofuka moshi pana moto. Kiwanda cha miwa cha kwanza na cha kipekee katika kaunti ya Busia kimeanza shughuli zake. Mkaguzi wa serikali akizuru kiwanda hicho na kukipa ruhusa ya kuanza mchakato wa kusaga miwa. Hii ni baada ya miaka mingi ya mashini hizi kutofanya kazi kutokana na mizozo.
And he's found it fit, he's given us a certificate today. We are grateful. Our boiler is ready. We are going to start very soon. That is what we can say. Farmers should be very happy that we are going to start milling their cane.
Na kuna trakta 100 ambazo ziko njiani. Sasa tuko tayari kubeba miwa yote wakulima, na naomba wakulima wawe nyuma yetu, tutawasupport na tutawalipa on time.
Mizozo ya mara kwa mara ya kisiasa na kesi za mahakamani zilisababisha hatima ya kiwanda hicho kusuasua kwa zaidi ya miaka 5. Wakulima wenye ghadhabu wakitaka kujua hatima ya miwa yao iliyokomaa mashambani, wengine wakitishia hata kuing'oa.
Other leaders from other counties wanasema ya kwamba Busia isipate kiwanda ama hii kiwanda isifunguliwe. And then we wonder, sisi hatujai kuwa na shida na kaunti yoyote, kwa sababu hawa watakuwa na shida na Busia, kwa nini ikipata kiwanda? So hawa watu nia yao sio mzuri, na sisi tunataka kuwarn anybody hule analeta politics kwa mambo ya Busia Sugar. Tutadeal na yeye kwa sababu sisi tumechoka. We are tired of people who want to bring politics where people want development.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga akitarajiwa kuzuru kiwanda hiki na kukianzisha rasmi mwakani mwezi Januari baada ya kuahirisha ufunguzi wake uliotarajiwa kufanyika mwezi huu wa Disemba.
Alipopata hii kazi yake ya Afrika mzima, kalenda yake imekuwa full, lakini ametuhakikishia ya kwamba Januari atatupatia siku ile yeye mwenyewe atakuja wafungue kiwanda.
Naibu wa Rais William Ruto alizuru kiwanda hicho mwezi wa 11 na kumshurutisha waziri wa kilimo kukipa leseni na kutatua mizozo iliyokuwepo kuhusu kiwanda hicho kuanza uzalishaji wake wa sukari. Viwanda vingine vya miwa eneo la magharibi havijakuwa vikitekeleza majukumu yake ipasavyo, hasa baada ya kufungwa kwa kiwanda cha Mumias katika kaunti ya Kakamega na kusuasua kwa kiwanda cha Nzoia katika kaunti jirani ya Bungoma.